Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wajumbe kwa kuteuliwa kuunda baraza la uongozi wa chuo kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia pale mlipoteuliwa. Aidha, ninakupongeza wewe mwenyekiti wa baraza kwa kuendelea kuliongoza baraza hili kwa umahiri na weledi na kulifanya baraza liendelee kutekeleza majukumu yake kama yalivyoainishwa katika fungu la 7 fungu kidogo cha pili cha sheria iliyoanzisha Chuo cha Uongozi wa Mahakama ambayo ni sura ya 405. Ninawapa hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakumbuka vema tarehe 10 mwezi wa pili 2017 wakati nikihutubia katika ufunguzi wa semina elekezi ya wajumbe wa baraza la uongozi wa chuo ambayo ulifanyika hapa hapa katika taasisi ya sheria kwa vitendo. Nilikumbusha umuhimu wa chuo cha uongozi wa mahakama kuendelea kuwajengea uwezo wa kiweledi na kiutendaji watumishi wa mahakama ya Tanzania ili waweze kutoa huduma ya haki na kwa weledi mkubwa na kwa wakati. Aidha, nilikumbushia pia matarajio ya mahakama ya Tanzania kwa baraza la kukifanya chuo kutimiza lengo la kuanzishwa kwake ambalo ni kutoa mafunzo endelevu kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha kuona baraza la uongozi limeweza kuhakikisha kuwa chuo kimetekeleza azma hiyo ya kuwajengea uwezo watumishi wa mahakama. Mfano mzuri wa chuo kutimiza malengo yake ni hivi karibuni kati ya mwezi Septemba na Oktoba mwaka huu yalifanyika mafunzo, kati ya mwezi Agosti na Oktoba mwaka huu yamefanyika mafunzo ya namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi yanayolenga kuwajengea uwezo maafisa wa mahakama kuweza kukabiliana na mashauri ya uchaguzi, hasa ikizingatiwa kuwa mwaka huu tarehe 28 mwezi wa 10 kutafanyika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Mrejesho kutoka kwa maafisa hao waliohudhuria mafunzo unaonyesha wamepata ujuzi na uelewa wa kutosha kuweza kushughulikia na kuendesha mashauri ya uchaguzi endapo wasioridhika na matokeo watayafungua mahakamani. Maafisa wa mahakama waliopata mafunzo ya uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi ni pamoja na waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani, jaji mkuu wa Zanzibar, majaji wa mahakama kuu, vile vile majaji wa mahakama kuu Zanzibar, wasajili kutoka Tanzania bara, warajis kutoka mahakama kuu Zanzibar, mahakimu wakazi wafawidhi kutoka mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya. Mafunzo haya yaliyotolewa na Chuo cha Uongozi wa Mahakama yameiweka Mahakama ya Tanzania katika utayari wa kuendesha kesi zote za uchaguzi kama zitawasilishwa mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, nimefarijika sana kuona kuwa tangu mwaka 2017 baraza limeendelea kuhakikisha kuwa Chuo cha Uongozi wa Mahakama kinashiriki vyema katika mabadiliko makubwa ya kiutendaji yanayokusudiwa kwenye Mahakama ya Tanzania kupitia mpango mkakati wa miaka 5 wa mahakama, vile vile kupitia programu ya maboresho ili kutimiza dira ya haki sawa kwa wote na kwa wakati. Ninafurahi kuona kuwa chuo kimekuwa sehemu ya kuhakikisha kunakuwa na utoaji wa huduma zenye viwango na weledi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafurahi kuona kuwa kupitia programu hiyo ya maboresho ya mahakama, Chuo cha Uongozi wa Mahakama kimeweza kuendesha mafunzo ya namna bora ya uandishi wa hukumu. Chuo kimeshiriki vile vile kutayarisha semina elekezi kwa waheshimiwa majaji wapya. Kwa mfano, semina elekezi ilifanyika mwaka 2018 kwa majaji wapya wa Mahakama Kuu na zile za mwaka 2019 zilizofanyika kwa makundi mawili ya majaji wa Mahakama Kuu, pamoja na semina elekezi ambayo ilifanyika kwa majaji wapya wa Mahakama ya Rufani mwaka huo wa 2019. Mtakubaliana na mimi kuwa haya yote yaliwezekana kutokana na usimamizi mzuri wa Baraza la Uongozi wa Chuo. Zaidi ya hayo, nafurahi kuona kuwa chuo kimeendesha mafunzo kwa zaidi ya wadau 1000 katika mafunzo ya namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya watoto kupitia ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF.
Vile vile pamoja na kushirikiana na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID.